Mtazamaji wa Global TV, haya ndio mambo yanaendelea hapa katika uwanja wa Mkapa. Nimekuahidi kwamba nitakuletea mahojiano maalum, yani exclusive, na baadhi ya wasanii ambao wamejitokeza hapa kwa lengo la kusapoti kampeni za mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Pembeni yangu namuona msanii mwingine wa Bongo Flava, G NAKO G Warawara, ambaye muda mfupi tu alikuwa akiperform. Mambo vipi?
Kwa mambo
Poa. Vipi experience ya stage?
leo hatari, naona kama watu wanamzuka sana leo. Na hapa mapema kabisa kijiji kimeamka.
Utofauti, wewe ulifanya performance kwenye maeneo mengi tofauti tofauti. Utofauti uko wapi kati ya performance ya leo hapa Dar na kwingine kote ambako uliperform kwenye kampeni za chama?
Kusema la kweli tofauti hakuna, isipokuwa unajua Dar es Salaam kwa sababu ni watu ambao wanasikia muziki yetu nafikiri sana, kwa sababu pia radio station Dar es Salaam zipo nyingi. Kwa hivyo vibe yao pia inakuwa tofauti. Yeah.
G Warawara, kuna malalamiko kwamba wasanii bwana, mmeamua kukimbilia Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni ganda la ndizi, mmeamua kwenda huko. Vyama vya upinzani wanakosa kabisa wasanii wote, mmeamua kujilunda eti mna njaa. Kuna ukweli kwenye hilo?
Sio swala la ganda la ndizi, ni swala la kumuunga mkono Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anayofanya kwa taifa hili. Kila mtu anaona sisi tuko hapa kwa ajili ya kumuunga mkono na kuhakikisha kwamba anachukua mitano mingine ili kuitoa nchi hapa tulipo kwenda sehemu nyingine. Tumeshaona kitu alichofanya kwenye miaka 5, tumeona vitu vingi amefanya kwa miaka 5. Mimi personally naamini kabisa nikimpa Magufuli miaka 5 mingine, naamini kabisa ananitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine.
G Warawara, kwenye upande wa wasanii na kwenye mambo ya sanaa, Daktari Magufuli unafikiri ni kitu gani ambacho kikubwa amewafanyia unasema mimi kwa hiki kwenye upande wa sanaa kinanifanya nimpe mitano mingine?
Kwanza kabisa kuna malalamiko yetu mengi ambayo tumeahidiwa kwamba yatafanywa kazi na tayari kuna baadhi ambayo yameshaanza kufanywa kazi, na tunaamini kabisa tukiendelea na miaka 5 mingine vitu vingi sana vitakaa vizuri, kwa sababu hata kwenye hotuba yake nafikiri mlisikia sanaa ni nafikiri nashika namba 3 kwenye pato la taifa. So umeshaona ni kitu ambacho nafikiri yeye mwenyewe atakipa jicho lingine kwa hii miaka mingine 5. Mimi naamini hivyo.
Wasanii wengine wameonekana mwaka huu kuunga mkono juhudi kwa kuingia kabisa kwenye siasa. Tutegemee nini kwa G Warawara sasa kwenye mambo ya siasa lini?
Mimi kusema kweli bado kuzungumza chochote, lakini inapendeza jinsi kuona ambavyo wasanii wanaingia na wanapewa nafasi.
Na unategemea nini sasa kwa wale wasanii ambao wameingia front kama kujitolea kuwawakilisha nyewe wasanii wengine? Yuko Mwana FA, yupo Tale Tale na wengine. Una neno gani kwao?
Ni kitu kizuri kwa sababu tunaamini sauti zetu nyingi zinaenda pale. Kwa hiyo mambo yetu yatakuwa yanafanyiwa kazi kwa haraka zaidi.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, haya yalikuwa ni mahojiano na mmoja kati ya wasanii ambao wamefika hapa katika uwanja wa Mkapa. Lengo kubwa ni kufanya performance kali kwa ajili ya kampeni za mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Daktari John Pombe Magufuli. Sasa wewe endelea kukaa karibu na Global TV, mimi nitakuwa hapa. Nitakuletea mahojiano maalum na wasanii mbalimbali ambao watapanda katika stage hii kwa ajili ya kufanya performance. Jina langu mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera yupo Hussein Manane. Endelea kutazama Global TV.
Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.